Kwenye maisha ukiwa na mtu ambaye anaweza akasimama upande wako na akakunyoosha unapokosea ni baraka kubwa sana. Watu wengi huwa tunakosa watu wa kutueleza ukweli tunapokuwa tuna makosa, lakini pia ukipata mtu wa kukutetea unapoonewa inakuwa ni jambo zuri zaidi. Jumla ya mambo yote haya huwa yanaambatana na mtu ambaye anapenda kuwa mkweli, anapenda kuwa muwazi, lakini amebeba moyo wa upendo ndani yake. Inawezekana kila mmoja akawa na namna ambavyo ameamua kuishi. Tanzania ni nchi huru kabisa kwa sisi huku Tanzania, ambapo kila mmoja unaweza ukaishi vyovyote vile unavyotaka kikatiba, lakini unaweza ukafanya chochote pia unachokitaka, isipokuwa tu usivunje sheria yoyote ile ya nchi. Romy Jones, kaka wa Diamond Platnumz, tunamfahamu vizuri kabisa, lakini pia ni former official DJ wa Diamond Platnumz kabla ya kuamua ku step down na kuendelea na maisha yake mengine, kuwa busy na maisha mengine akiwemo DJ, lakini pia kuigiza na mambo kadha wa kadha. Romy Jones baada ya sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ameamua kusimama kama kaka na kuzungumza ama kutoa maneno ambayo yeye anaamini ni sahihi kabisa. Lakini alianza na ujumbe ambao Diamond Platnumz aliuachia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anasema akimaanisha ule Young Famous Africans ambayo aliiweka msimu wa tatu, akitangaza ujio wake na namna alivyoshiriki. Aliandika kwamba huo ni mchezo kama michezo mingine, kama Jua Kali na kadhalika, na karakta yangu humo ndani ni mtu wa Totos. Tutazame, tuenjoy na anasema tujivunie kama Watanzania, tumeua. Na si kujaribu, anasema na si kujaribu kukatakata vipande wala kwa lengo la kumuumiza Zuhura, si vema. Akaweka wazi kabisa hivyo kwamba yani wasikatekate vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura ambaye ni Zuchu. Tunajua hivyo ni kitu ambacho alikiandika Diamond Platnumz. Anasema kwa sababu husika aliyouonyesha mle ndani, kwanza alikataa kwamba hana official girlfriend, na aliweka wazi kabisa kwamba yeye he's not one among the men ambao anaweza kawa na girlfriend sehemu yoyote. Lakini vipande vingine anasema anaweza kawa na more than 2 or 3 girls and akawa treat the same. Ni moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekisisitiza mle ndani. Sasa Romy Jones baada ya ujumbe huo kaambatanisha huo ujumbe, alafu baadaye akaandika hivi: mbona mimi nikifanya kwenye maigizo mengine kama Jua Kali na kadhalika, mnanisifia na kunipongeza? Mdogo wangu kafanya vizuri tena kimataifa, mnashindwa kumpongeza jamani. Anasema kwanza ni maigizo ambayo yamerekodiwa zamani sana. Anasema msimuharibie mahusiano yake tafadhalini. Bill Junior wa zamani. Akaandika wazi kabisa hivyo Romy Jones kwamba wasimuharibie mahusiano yake Diamond Platnumz. Bahati wa Kenya akaandika ujumbe hapa kwa sema RJ wewe ni fala sana. Wakati Joel Master yeye mwenyewe pia Joel Master kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram na yeye akacomment pale chini namna ambavyo anamfahamu Diamond Platnumz, lakini pia namna ambavyo anaelewa na analijua vizuri kabisa sakata la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini Romy Jones ameamua kuchagua nafasi ya tofauti kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine ana mtetea ama anaonyesha kumkingia kifua mdogo wake, na ni wazi kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz anajitetea pia kwamba watu wasi connect dots, wasikuze mambo na wasihusishe vitu ambavyo havipo. Yani kama ni kuzungumza wazungumze ule uhalisia ambao upo. Na Romy Jones amesema tumpongeze kwa sababu umefanya vizuri kupitia msimu huo, na ni vipande ama ni kitu ambacho kilirekodiwa muda mrefu, watu walikuwa wanafanya editing ndio kimekuja kutoka sasa. Unaona maoni gani juu ya ujumbe huo wa Romy Jones? Niache kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere, Instagram, Facebook, to follow kwa jina la Hatua TV.